Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah khaliqil wujudi min al-adam wa mukhrijil hayy min adh-dhulam wa mulqi at-tawbata 'ala an-nadam. Fanashkuruhu 'ala al-masa'ib kama nashkuruhu 'ala an-ni'am. ونصلي ونسلم على رسوله الأكرم ذو الشرف الأشم والنور الأتم وكمال النبيين والخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا نبي الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد وجهي واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu wa Islam, baada kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa kama ilivyokuwa ni ada ya waumini ni kuziregesha shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ni'matil afia, juu ya neema ya afya na neema zinginezo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Ndugu zangu, lengo kubwa na ile ambayo kwamba watu huita ultimate goal ya mu'min ni alfauza biljannati wan najata minan nar. Lengo kubwa la mu'min linalomshughulisha yeye ni mambo mawili: apate kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na apate kuokoka kutokamana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wasailun najat, njia nyingi za kumuokoa mtu kutokamana na moto ni nyingi. Njia za kujiokoa kutokamana na naru jahannam ni nyingi sana, ikiwa miongoni mwao as-salah, ikiwa miongoni mwao birrul walidaini, ikiwa miongoni mwao ni mtu atamassuku bil ibada, mtu kushikamana na ibada na zinginezo na zinginezo. Lakini Katika wasail kama hizi kuna moja ambayo kwamba lau mtu atashindwa kuishika njia kama hii, haya mengine yote kuna uwezekano yasimsaidie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni sanaa ambayo kwamba imetutoka wingi katika Waislamu. Ni jambo ambalo kwamba wingi katika Waislamu hatuna, na hatari yake tuweza swali, tuweza funga, tuweza kwenda haji, tuweza kuwa na birrul walidain, ukawa na utakaokuwa nayo, hatari yake kukosekaniwa hili ambalo kwamba hatuna, ikawa ni sababu ya mtu kuwa katika hatari ya kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ala wa hiya samtu, si jambo lingine, ni sanaa ya kujifundisha kunyamaza, sanaa ya kujifundisha kuuzuilia ulimi wako. Si kila kitu cha kusemwa, si kila jambo la kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man samata naja, yoyote mwenye kuwa na uwezo wa kufunga mdomo wake na akanyamaza, yoyote ambaye kuwa atakuwa na uwezo wa kuzuilia ulimi wake kutokamana na kuzungumza maneno yasiyokuwa na faida, naja, mtu kama huyu atakuwa ni miongoni mwa watu watakaookoka siku ya Kiyama. Sisi katika mambo ambayo kwamba twajipamba nayo na yanatushughulisha sisi, twapenda sana kujifundisha kuzungumza. Watu wanataka kuwa mafasaha, watu wataka kuwa na ulimi mtamu, kufikia mahali watu hutoa na senti, watu huenda mpaka kwenye kozi ya kujifundisha kuzungumza, kwamba nikiwa katika interview room nitazungumza nini, nukta gani ambazo kwamba nitazitumia katika interview ile. Mtu akajifundisha kuzungumza, akataka kupewa na platform kubwa azungumze yale yaliyoko katika moyo wake, watu wapate kusikia. Sikia fulani anavyojua kuzungumza, sikia anavyomwaga lulu yule, sikia alivyokuwa ni fasihu lisan, alivyokuwa yuko fasaha katika mazungumzo yake. Lakini tumefeli katika kujifundisha kunyamaza. Muislamu si mtu wa kuzungumza ovyo ovyo yasiyokuwa na maana. Kwa sababu gani? Mtu mwenye kuongea sana ni dalili ya upungufu wa iman. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi maarufu wingi twaifahamu, na kuwa kwake ni maarufu, yajitosheleza kwamba twaijua, lakini wenye kuitumikia hadithi kama hii ni wachache. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema katika hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye kwamba atajipamba na sifa ya kwamba ana iman billah, yuwamuamini Mwenyezi Mungu, ana iman bil yawmil akhir, yuamini kuna kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyaqul khaira, basi awe ni mtu ambaye kwamba anaoyazungumza ya kheri, au liyasmut, au afunge mdomo wake anyamaze. Yoyote ambaye kwamba atajipamba na sifa ya imani, ajifunze na kunyamaza, ayatathmini anaoyataka ya kuzungumza, awe na atafakkuru qabla takallumi, awe kwanza akifikiria kabla hajazungumza. Mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akijipamba na sifa kama hii, yeye atakuwa sasa ni katika wale ambao kwamba yu'minu billahi wal yawmil akhir. Huu ulimi ikhwani, katika mambo yanayompelekea mtu katika moto wa Jahannam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aktharu khataya ibn adam min al-lisan, Wingi wa madhambi, wingi wa makosa ya wanadamu yatokamana na ulimi. Huu ulimi huu usipoweza kuumiliki ulimi wako, ikawa kila linalokuja wasema wewe, kila lililoko katika moyo wako wataka ulitoe wewe, kuna hatari kubwa sana ya kukuingiza katika balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jawami'ul Kalimi, zile hadithi zake fupi fupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amsik lisanak, uzuilie ulimi wako. Kwa nini? Kwa sababu huu ulimi waweza kutemka jambo, jambo kama hili likawa ni lenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi, kisha lisikupitie katika akili yako likakupelekea katika maangamivu. Huu ulimi huu waweza kuwa wewe una sala zako, una ibada zako, lakini ukashindwa kumiliki unachokitoa katika ulimi wako, kikakupelekea katika matatizo. Sitwaijua ile hadithi ya yule mwanamke aliyofariki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha masahaba ikawa msifu, waambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mwanamke fulani alikuwa akiamka usiku akiswali, mwanamke fulani alikuwa akitekeleza ibada zake, mwanamke fulani alikuwa akifunga. Mmoja akasema walakin kanat tu'dhi jiranaha, tatizo lake moja tu, alikuwa akimuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia ibada, hakuangalia saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnar, kando na ibada zake, kwa kuwa ana tabia ya kumuudhi jirani yake, biaqwaliha, kwa maneno yake, wa af'aliha, ama kwa matendo yake anayoyafanya, hiya finnar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo wa motoni, kando na ibada zake. Kwa hivyo katika jambo ambalo kwamba yatakaniwa tulichunge zaidi, kwanza uchunge ulimi wako, kwa sababu ulimi ni katika madirisha yanayoyapeleka mazuri katika moyo. Ulimi ni katika madirisha yanayopeleka na machafu katika moyo, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yastaqimu imanu abdin, imani ya mtu haiwezi kuwa na istiqama, imani ya mtu haiwezi kuwa katika msimamo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatta yastaqima qalbu, mpaka moyo wake kwanza uwe na msimamo. Moyo ukiwa katika istiqama na imani itakuwa katika istiqama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanu, na wala hauwezi kuwa na istiqama moyo wa mwanadamu mpaka kwanza kupatikaniwe istiqama katika ulimi wake. Ayaangalie anayoyazungumza, aufunze ulimi wake ile faliyaqul khaira, iwe kila yanayotoka katika ulimi wake ni mazuri. Vipi tutasema kwamba sisi tuna imani zilizokamilika na hali ya kuwa waongo ni sisi? Vipi tutasema sisi kwamba kamula imanuna, imekamilika imani yetu, hali ya kuwa wenye kuzua maneno ni sisi? Vipi tutakuwa ni wenye kusema na kujipamba kwamba ikiletewa nidaa na khitabu katika Qur'ani ya ayuhalladhina amanu, ukajipiga kifua ukasema mimi ni katika hao alladhina amanu, aliyakuwa mfitinishaji ni wewe, mwenye kusengenya ni wewe, msemaji uongo ni wewe. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqimu qalbu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huwezi kuwa na istiqama ya imani mpaka moyo wako kwanza uwe na hiyo istiqama, na moyo vile vile hauwezi kuwa na istiqama mpaka ulimi wako uwe na istiqama katika yanayotoa. Uchunge sana ulimi wako.
Ndio maana mmoja katika as-salafu na salih akasema, lisanuk kalamul malaki wariquka midaduhu. Lisanuk, ulimi wako, kalamul malaki, ndiyo kalamu ya wale malaika wanaoandika mambo yako ya kheri na mambo yako ya shari. Wariquka, na mate yako, midaduhu, ndiyo wino wake. Kama vile ambavyo kwamba kalamu haiendi bila wino, na vile ambavyo kwamba ulimi hauwezi kuwa na kuweza kuzungumza bila ya mate. Kwa hivyo kila unachokizungumza fahamu kwamba chaandikwa. Kwa hivyo kichunge kile kinachoandikwa, ichunge amali yako itakayopelekwa kwa Mwenyezi Mungu, ichunge historia yako, matendo yako, maneno yako ambayo kwamba utakwenda kuyasoma mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala ya katiban alif kitabak bima satasurru hina tara hisabak wa kulluna sanaqra'u ma katabna wa yawma idhin yuqalu iqra kitabak. Moja katika shuara ayazungumzia masala ya kwamba lisanuk midadul malaki wa lisanuk kalamul malaki wa wariquka midaduhu. Azungumza asema kwamba malaika hutumia ulimi wako kwamba ndiyo kalamu yao kuandika. Asema ala ya katiban, ukishajifahamu kwamba pia wewe mwandishi na kitabu chako kile, fa amma man utiya kitabahu biyamini waliyadhu billah, ama fa amma man utiya kitabahu bishimali. Fahamu unachokiandika chaandikwa kwa ulimi wako, wewe ni katib, wewe ni mwandishi. Asema ala ya katiban alif kitabak, asema ewe mwenye kuandika wewe, alif kitabak, kitunge kitabu chako, bima satasurru, kwa yale ambayo kwamba yatafurahisha, hina tara hisabak, siku ambayo kwamba utakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaiona hesabu yako. Wa kulluna sanaqra'u ma katabna, na sote sisi tutakwenda kukisoma kile ambacho kwamba tumekiandika kwa ndimi zetu. Wa yauma idhin yuqalu iqra kitabak, na siku kama hiyo utaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Chunga sana ikhwani, tuchunge sana ni mambo gani ambayo kwamba ndimi zetu yaandika katika vitabu vyetu. Chunga sana unachokizungumza. Muislamu yatakani wawe ni mtu ana hekima katika mazungumzo yake. Na ndio maana as-salafu na salih vile vile kanu yaquluna alhikmatu ashratu ajza'in, hikma ni vifungu 10, kisha wasema wa tis'atu minha fi samt, na vifungu 9 katika hikma ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni katika sifa ya mu'min. Mu'min yatakani wawe na hikma. Wema waliotangulia wasema alhikmatu ashratu ajza'in, kwamba hikma yenyewe ni vifungu 10, wa tis'atu minha fi samt, na vifungu 9 vya hekima ni katika kunyamaza. Mtu akinyamaza ni katika dalili ana ukubwa wa hekima. Ndio maana wenye kusema wasema wa miktharul kalami qalilul aqli, wingi wa kuzungumza wataka useme. Fulani akisema nayo wataka useme, watu wazungumza na wataka utie lako hapo, pasi na kufikiria unaoyazungumza ni khairun am sharrun, haipiti katika akili yako. Wenye kusema wasema ni dalili ya mtu ambaye kwamba ana uchache wa akili. Hikma yako ndogo, akili yako ndogo. Akili itapimwa kwa ulimi wako, wazungumza nini, wasema nini. Katika kuzungumza mtu atakujua wewe ni nani. Katika kuzungumza mtu atajua wewe wasahibiana na nani. Katika kuzungumza mtu atakujua porojo zako zote na uchafu wako wote kutokamana na ulimi wako. Na ndio maana yule mmoja pia azungumza hatari ya ulimi, Akirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba faliyakul khairan au liyasmut, asema hata ile faliyakul khaira, kipindi wajizungumzia wewe, jizungumzie yaliyokuwa kheri, yazungumze yale yaliyokuwa ndani yako yaliyokuwa kheri. Azungumza asema mafika, yale yaliyoko ndani yako, takhruju fi fika, mafika takhruju min fika, fala yakhruj min fika illa ajmala ma fika. Asema mafika, yale yaliyoko ndani yako, takhruju min fika, yatoka katika mdomo wako wewe mwenyewe. Mtu tapeli utamjua kwa stori zake, mtu muongo utamjua kwa maneno yake, wenye kupenda mipira twajuana kwa ndimi zetu. Wewe mwenyewe umeketi utaanza ulimi wako utazungumza yale yaliyoko ndani yako. Kwa akhatarisha asema fala takhruj min fika illa ajmala ma fika, yasitoke katika mdomo wako ukaizungumza ile faliyakul khairan, ukiulizwa kuhusu wewe, illa ajmala ma fika, zungumza yale mazuri yaliyoko ndani yako, huwezi usmut, nyamaza. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika shamail zake, masahaba wakimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema kana tawilu samti qalil, wasema kana tawila samti qalila dhahki. Wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kunyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si kila wakati azungumza tu yeye, la, kana tawila samti kisha qalila adhahki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kucheka lakini kidogo sana, lakini kathira tabasumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kutabasam. Waendelea wasema wa kana idha takallama bikalamin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza kwa maneno, asema adduhu au ahsauhu au hafidhuhu. Tulikuwa na uwezo wa adduhu, tuweza kuyahesabu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ahsauhu, tuweza kuyadhibiti maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana suala laweza kuja, masahaba walikuwa wakihifadhi vipi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na maneno mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haongei sana. Kwa hivyo kuzungumza kwa uchache kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakapata uwezo wa kuhifadhi hadithi na hadithi na hadithi. Wa idha takallama bikalamin adduhu au ahsauhu au hafidhuhu, alikuwa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na uwezo wa kuyadhibiti yale maneno kwa idadi, na tulikuwa na uwezo wa kuyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikhwani fillah, tujitahadhari sana na yale ambayo kwamba yatoka katika ndimi zetu. Huu ulimi ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mingi atakaokwenda kuyaona katika kitabu chake mwanadamu, min lisani, ni kutokamana na ulimi wako. Shikamana sana na kuhifadhi ulimi wako. Na ndio maana yule mmoja aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaika bithnatayn, ilazimishe sana na mambo mawili, lan talqa Allah bimithlihima, huwezi kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfano wa haya mambo mawili. Ukishikamana nayo ukienda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, naja, wewe itakuwa ni katika watu waliofaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, uchunge ulimi wako, kisha ulimi wako umeuchunga, kisha wa husnul khuluqi, na tabia mzuri. Itapatikaniwa vipi tabia mzuri bila hifdhul lisani? Mtu atapambika vipi na tabia nzuri wakati ulimi wake mchafu? Mtu wa matusi ni yeye, mwenye kusengenya ni yeye, Mwenye kudharau watu ni yeye, mtu wa namima ni yeye, mtu wa kaulu zuri ni yeye. Iko wapi husnul khuluqi? Na husnul khuluqi inayopatikaniwa kutoka na hifdhul lisan, mtu kuuchunga ulimi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni katika mambo yatakayomuingiza mtu peponi haraka sana, mtu yoyote atakayekuwa na tabia mzuri. Na huwezi kuwa na tabia mzuri ikiwa una tabia wewe ya machafu katika ulimi wako, uongo katika ulimi wako, kusengenya katika ulimi wako. Na ikhwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aizungumza hatari ya mtu kuwa na tabia ya kuzungumza zungumza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal abda la yatakallamu bilkalimati, hakika ya mja kuna wakati aweza kuzungumza yeye neno tu amelitupa, kama ilivyokuwa tabia yetu, umeketi ukazungumza tu wewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema min sakhatillahi, lile neno likawa ni sababu ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi katika sisi hushindwa kuzidhibiti kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Limekutokea jambo, walalamika, wazungumza maneno mabaya ya kupelekea katika ukafiri, wamuudhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yako wewe mwenyewe, kushindwa kuibeba kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi katika sisi? Ni wangapi katika sisi ma'al asafi shadid twakataa mpaka zile awamir zilizoko katika Qur'an? Wafanya jambo ni la makosa, hali ya kuwa wajua kwamba hili ni makosa na Qur'ani imekukataza usifanye, lakini mtu akasema bana, hii kidogo mimi siwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe yuwaelewa kuwa mimi siwezi, nitafanya tu. Ni wangapi? Ni maneno umeyasema, lakini min sakhatillahi, ni maneno yanayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, haijakuwa kwa mu'min yoyote idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyara. Haiwezekani kwa mu'min yoyote aliyejipamba na sifa ya iman, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoweka hukumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoweka hukumu, an yakuna lahumul khiyara, ikawa una uteuzi wewe, waweza kuchagua nitafanya au sitofanya. Ni wangapi katika sisi twayafanya mambo ambayo kwamba Qur'ani haitaki, dini haitaki, kisha tukielezwa tunasema mimi siwezi, nishazoea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukatamka maneno kama yale kwamba mimi siwezi, mimi nishazoea, Mwenyezi Mungu yuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yulqi laha balan, hatari yake isikupitie katika akili yako kwamba haya maneno mazito, ukoona si mnasema tu, si maneno tu. Hatari yake gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yahwi biha fi nari jahannama. Na katika riwaya aliyopokea al-Imam Ibn Majah aendelea asema 70 kharifa yahwi biha fi nari jahannam, katika riwaya al-Imam al-Bukhari na katika mapokezi ya Imam Ibn Majah asema 70 kharifa, kwa yale maneno utakayozungumza utaporomoshwa katika moto wa jahannam kwa neno lilozungumza likamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 70 kharifa, mwendo wa takriban miaka 70 wewe wafululizwa katika moto wa jahannam kwa sababu ya neno moja tu ambalo kwamba ulilizungumza. Na katika hatari ya haya tukimalizia, kuna sisi ambao kwamba tuna elimu nyingi, twajua sana, hatutaki kusikia sisi, hatutaki tafasiri za Qur'ani, hatutaki akwali za ulama. Kuna watu katika sisi tukiambiwa mambo kwa sababu ya elimu iliyotughuri twasema bana, mistaki kusikia hiyo.
Nataka alkitabu wa sunna, niletea Qur'an, niletea hadithi ya mtumi direct kutoka kwa mtumi. Usiniambie mimi al-Imamu Tabari ansema hivi, usiniambie mimi al-Imamu Shafi ansema hivi, usiniambie mimi al-Imamu fulani ansema hivi. Kwani yeye nani? Yeye yuwasema na mimi nasema. Wasengenya habibi, wasengenya pasi na wewe kufahamu, kwa sababu katika tafsiri za mtu kusengenya, wanazuoni watuambia dhikruka akhaka bima takrahu, ni kuyataja mambo, kumtaja ndugu yako Muislamu mambo ambayo kwamba yatakwenda kumuudhi. Kwa hivyo utafufuliwa siku ya Kiyama na kibri chako kwa elimu yako, kwamba mimi nataka Qur'ani, Qur'ani ilivyokuja ndo utatafsiri vipi Qur'ani kwa kichwa chako? Ni dalili tosha ya kibri kwamba wewe mbora sana wewe kuliko Ibn Abbas. Kaif? Kwa mimi siwezi sikiza Ibn Abbas anasema hivi, siwezi kumsikiza al-Imam at-Tabari, siwezi kumsikiza al-Imam Ibn Kathir. Man anta habibi? Wewe ni nani? Kwa kibri gani? Kwa elimu gani? Wataka alkitabu wa sunna peke yake, na ukazungumza maneno kwa ulimi wako, maneno ambayo kwamba hawa ulama watakwenda kushika siku ya Kiyama, waseme ya Allah alituzungumza vibaya huyu, ya Allah alijifanya mjuaji huyu. Na ibada zako na sala zako na mambo yako ukaingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, kwa sababu ya maneno yanayokutoka katika ulimi wako hatari, kuwasengenya ulama wa umma, kuwasengenya wanazuoni waliofanya kazi kubwa katika dini. Wewe watoka wazungumza kwamba mimi nataka kitabu na sunna, siwezi msikiza al-Imamu Nawawi, tupe kitabu chako ulichoandika katika Uislamu. Mimi siwezi msikiza al-Imamu Tabari, tupe kitabu chako ulichokiandika katika dini kinachokutia jeuri wewe kumsengenya alim, kumsengenya mwanachuoni, kumzungumza vibaya. Kama ule mmoja alokuwa kitrendi katika mitandao asema, kwani Imam Shafi ni nani? Si mtu kama mimi tu. Tukubali. Hata yuwasema kama yeye yuwasema na mimi nasema, wamsengenya shekh. Na hatari yake, tahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Haimaanishi kwa kuwa una swala, haimaanishi kwa kuwa ni msomi, haimaanishi kwa kuwa wewe wajua kwamba umehifadhika kutokamana na ulimi. Hujahifadhika. Si tumeizungumza hadithi ya mwanamke, kanat tusalli wa kanat tasum, alikuwa akiswali, alikuwa akifunga, alikuwa akiamka usiku, lakini kwa uchafu wa ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiya finnar. Ikhwani, tuchunge ndimi zetu, tuwe ni wingi wa kunyamaza kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujifunzeni tabia ya kunyamaza. Sisi twajua kuzungumza, tujifunze na tabia ya kunyamaza, kwa sababu katika kunyamaza utajifunza mambo mingi, katika kunyamaza utayaona mambo mingi, katika kunyamaza utayajua mambo ya watu, utamjua huyu mzuri, huyu mbaya, huyu uko hivi, kwa kupitia kuwa na tabia ya kunyamaza ikawa wasikiza watu. Lakini ukiwa na tabia ya kuzungumza utakuwa ni mtu uheshimiki. Hakuna mtu mwenye tabia ya kuongea sana anayeheshimika. Kila anaongea sana watu hawampendi. Ni ongea sana huyu, hajui kunyamaza huyu. Hivyo kuongea sana ni katika suul khuluq. Tusiwe na tabia ya kuzungumza sana maneno yasiyokuwa na maana. Kama yule mmoja katika wema waliotangulia alionekaniwa siku moja ameketi mahali amenyamaza. Watu wakamuuliza, ya Sheikh, wewe una elimu ba, wewe wajua ba, mbona uzungumzi? Akasema, raaitu anna alkalama yanqasimu ila aqsamin. Asema nimeketi nikaona kwamba haya maneno haya kuzungumza kwagawanyika katika vigawanyo. Asema kuna kigawanyo ambacho kwamba yale unaoyazungumza hayana kheri ndani yake wala hayana shari ndani yake. Na haya dini na hikma na adab yatufundisha kwamba si lazima uyazungumze. Asema na kuna maneno ambayo kwamba ndani yake kuna maangamivu tu, haya Ni haramu kuyazungumza. Asema na kuna maneno ambayo kwamba ukiyazungumza ndani yake kuna kheri, ndani yake kuna shari, kuna watu watafaidika, kuna watu wataumia. Asema haya achana nayo. Asema na kuna maneno ambayo kwamba ukiyazungumza ni kheri tupu, kila watakayesikia maneno yako wamefaidika. Asema wa ana, na mimi nimechagua kuzungumza hayo ya kigawanyo cha ngapi? Cha nne, ya kheri tu. Moja katika ulama aeleza hichi kiswa, asema wallahi ameacha asilimia 75 ya mazungumzo ya wanadamu, 75% ya mazungumzo ya mwanadamu kwa kusema hivi tu kwamba mimi nitazungumzia kheri, asilimia 75, asema mwanachuoni huyu bwana ameacha, na asilimia 25 ndo akaichagua katika kufanya nini? Kuzungumza. Tusiwe ni watu kila linalokuja katika akili wataka useme, kila linalokuja wataka uongee. Umetukana wataka kujibu, nyamaza. Kunyamaza humpandisha mtu daraja. Kama Harun Rashid, kama sijakosea, tukimalizia, siku moja ameketi mahali watu wamtukana, amekuja bwana mmoja amtukana kweli kweli, wewe hivi wewe vile, amenyamaza tu yamwangalia, watu wakastaajabu, mpaka wale waliokuwa pembezoni mwake wakakasirika, si umjibu bana, kama tulivyokuwa sisi Kila anapotukana mtu akinyamaza, sisi muona ndo mpumbavu. Ah, huyu ankuja mtukano asojibu, anyamaza huyu. Angalia Harun Rashid amenyamaza, watu wamwambia mjibu, asema la. Alipoulizwa akasema ma ana biadimil jawabi walakin ma min al-usudi an tujaba al-kilabu. Asema ma ana, sijakuwa mimi biadimil jawabi, kwamba ni mwenye kukosa jibu, na majibu tele ya kumjibu. Walakin ma min al-usudi an tujaba al-kilabu. Wewe uliona lini wewe kwamba mbwa yuabweka ambwekea simba, alafu simba naye anguruma kumjibu ule mbwa? Uliona wapi? Kuna wakati mwingine kun asadan, kuwa simba, muache anayekutukana awe nani? Awe mbwa. Usiwe ni mtu wa kujibujibu. Ukijibujibu na wewe utatiwa katika kategori ya kwamba huna akili kama yule ambaye kwamba ya kutukana. Kwa tume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya kuhifadhi ndimi zetu, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.